Wachezaji wachache kwenye kikosi, tunaweza kweli kusurvive tukafikia yale malengo ambayo aliyosema Salim Try Again siku wanaingia mkataba na Sunderland kwamba turudishe makombe yote na kufika nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika?
Niwatoe tu hofu wana Simba. Malengo ya Simba ya mwakani kwenda kuchukua ubingwa wa NBC, kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika na kufika nusu fainali ya Super 8. Malengo yanakwenda kutimia. Na kwa nini nasema malengo yametimia? Tumekaa chini, wametafakari, wamejua wapi wamekosea, makosa yanakwenda kuwekwa sawa sawa ili kuhakikisha kwamba Simba mwakani inakwenda kuwa Simba ya ushindani, ile ambayo kila mwana Simba anayefikiria kuiona kwenye Simba yake. Swala la usajili, niwaambie tu wana Simba wasiwe na hofu. Mpaka tarehe 16 Simba inatakiwa imeshatoka Tanzania kwenda kuweka pre-season huko ambako wanakokwenda. Naamini swala la usajili kila kitu kitakuwa kiko wazi na kila mwana Simba atatambua. Ila nawaambia tu wasiwe na hofu, Simba wamefanya usajili ambao kila mwana Simba anatamani kusikia na kuona. Tumesajili vizuri, tunakwenda kuziba mapengo ili kuhakikisha malengo ya Simba mwakani yanakwenda kufanyaje? Yanakwenda kutimia. Lakini watu wana hofu. Kwa nini watu wanaondoka wengi? Hawa watu waliondoka, kwanza jiulize, walikuwa kwenye first 11 ya Simba? First 11 ya Simba ipo. First 11 ya Simba haijaguswa. Maana yake usajili unaokwenda kusajiliwa Simba Sports ni kwenda kuongezea tu sehemu ambapo mwalimu aliona zina matatizo. Unajua unapocheza ligi kumaliza, mwalimu anakwenda na tathmini yake. Mkishafanya tathmini, mwisho wa siku mwalimu anakwenda kutoa maoni yake kwenye management kwamba timu nimeiona tumekosa kuchukua ubingwa, sababu ni 1 2 3. Ili tukitaka kufanikiwa sehemu hizi lazima zizibwe. Zote Simba zimekwenda kuzibwa hizo sehemu. Braza winga anayekuja na magoli 17 wa kulia, winga anayekuja wa kushoto na magoli 14. Braza goli ngapi hizo? Alafu yote 9 10 midfield inakuja kusimama hapo midfield. Anatoka kwenye nchi yake ana goli 16.
Kama namba 6 ambayo tunatarajiwa sasa.
Tunakwenda kufanya usajili ambayo kwenye bara la Afrika litasimama. Wakubwa wanaotufuata nyuma yetu wanakwenda kutikisika. Tulifanya usajili wa Clatous Chota Chama, tukafanya usajili wa Luis Miquissone. Tukaja tukawatikisa Al Ahly. Kilichofuata walivunja benki kutubomoa. Kweli sio kweli? Sasa nawaambia Al Ahly wakae sawa sasa hivi. Tunakuja na mashine ambazo Al Ahly yenyewe inakwenda inatikisika.
Story wanasimba mnamtaka Sizo Manzoki, story wanasimba mnamtaka Victor Adebayo. Mpo tayari kuwapokea kama wataletwa ama Kisugu unaona Simba na Adebayo na Manzoki mbingu na ardhi, tutafuta wachezaji wengine?
Simba kuna management ambayo tumewapa dhamana kutuongoza. Maana yake unapomchagua mtu kuongoza unamkubali kile ambacho anachoenda kufanyaje? Kufanya. Sisi mashabiki na wanachama kazi yetu ni kupokea. Akija Adebayo tutampokea, akija Manzoki tutampokea. Wasipokuja tutakubaliana na uongozi na wale ambao wanaofanyaje? Wanaowaleta. Hiyo ndo kazi yetu Simba Sports. Kwa hiyo akija Adebayo sawa, asipokuja Adebayo sawa. Lakini ninachoamini usajili ambao Simba wanakwenda kuutangaza, na hakika niliwahi kusema na nitaendelea kusema, Simba mwakani akikosa ubingwa wa NBC, mimi mpira naacha, napumzika.
Kuna vitu vinaishi wa lugha na msemo wake anakuambia ogopa teknolojia. Kuna mtu leo teknolojia inamwadhibu. Kuna maneno aliyazungumza watu wanachukua wanayaweka. Kisugu, teknolojia inaishi, video zinaishi. Usije kama yule bwana ambaye leo huko anaongea watu wanazama kwenye maboksi wanatoa kilichokuwepo.
Brother, tulikosa ubingwa mwaka jana kwa sababu ndogo sana. Tumeongoza kimagoli kwenye nchi, tumefungwa mechi chache kwenye nchi, tumefungwa magoli machache kwenye nchi, isipokuwa bingwa wa nchi ndio aliongoza mechi zake nyingi waamuzi kufungiwa. Nafikiri unanielewa vizuri. Nenda kasome bajeti yao vizuri, kuna sehemu gharama za mechi bado hawajafafanua gharama zile za mechi wanakusudia nini. Tunajua njia walizopitia kuchukua ubingwa kwenye nchi hii.
Sio bora wa kikosi.
Tunaziba zile njia, tunakwenda kupambana kuhakikisha kwamba Simba mwakani anakuwa bingwa wa NBC. Narudia tena, najua teknolojia ipo. Mtakuja kunioji na nyinyi wekeni hii ninayozungumza iwe kama shahidi. Mwakani Simba alipokosa kuwa ubingwa, mimi naachana na mpira, napumzika, nasema mpira basi.
Sawa, Kisugu, story kubwa ambayo iliwahi kutikisa ni maneno yanomuhusu Jonas Gerald Mkude kujiunga na mabingwa wa NBC Young Africans katika msimu wa mwaka 2023 mwaka 2024. Lakini Simba kupitia afisa habari wenu ametoa kauli kwamba Simba Day watamuaga Jonas Mkude kwa heshima kuanzia under 20 senior team na mashabiki wote ambao watajitokeza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Afisa habari wa klabu ya Yanga amesema yeye yuko pale amekaa Kusubiri hilo tukio la Mkude kuagwa, mchezaji kashaondoka kaenda kwenye klabu nyingine, bado mnahitaji kumwaga. Kwa nini msingemwaga katika mchezo wenu wa mwisho mliocheza na Coastal Union katika uwanja wa Azam Complex Chamazi?
Kwanza kabla ya kumalizana na ile mechi kumwaga, tulikuwa tunaheshimu mkataba wake, nafikiri kwamba ulikuwa hujafika tamati mpaka mwisho. Unajua kuna watu wengine hawajui taratibu na sheria za mikataba zikoje. Siku moja inaweza kukuadhibu kwenye mkataba. Ninachoamini Jonas Gerald Mkude ni mchezaji mzuri. Mimi ndio kipenzi changu katika wachezaji Tanzania, wala sina sababu ya kuficha katika hilo. Namkubali uwezo wake, namkubali nidhamu yake, na namkubali namna ambavyo alivyotumikia Simba kwa takriban miaka 13 kwa nguvu zake zote. Lakini leo Simba na Mkude wamemalizana. Na kizuri zaidi au kibaya zaidi kati ya Simba na Mkude, Simba ndio amemwacha Mkude, sio Simba, sio Mkude kaiacha Simba. Na ninachoamini Jonas Gerald Mkude, mpira ni kazi yake. Ninachoamini Jonas Gerald Mkude, kuna familia nyuma inamtizama. Ninachoamini kwa Jonas Mkude, kuna wazee wake wamtizama Jonas Gerald Mkude. Ili maisha yaende, Mkude lazima mpira acheze. Kwangu binafsi sina shida, kwangu binafsi sina shaka Mkude anapokwenda kupata riziki kwenye timu yoyote. Amekwenda Dar es Salaam Africans, heri. Amekwenda Mbeya City, heri. Amekwenda Dodoma Jiji, heri. Kikubwa wana Simba ni kumtakia heri na fanaka Jonas Gerald Mkude huko alikokwenda kucheza mpira, kwa sababu mpira ni kazi yake. Leo ukikaa ukidauti wai kwa nini Mkude anakwenda Dar es Salaam Africans, wewe mtu wa Simba utakuwa na shida katika mindset zako. Unahitaji Mkude asifanye kazi, ataishije? Niseme tu lengo na nia na mazumuni ya kumwaga Mkude yako pale pale. Akienda timu yoyote inakuwa sio shida. Naamini management ya Simba ina watu makini, watamwita Mkude, watamwambia mazumuni, aidha kukubali au kukataa, hilo jukumu litakuwa Jonas Gerald Mkude. Lakini niseme tu, niwaambie tu wana Simba kwamba Jonas Gerald Mkude mpira ndio kazi yake. Ana haki ya kwenda kokote kucheza mpira ili maisha yake yaende. Lakini leo ukisema kwa nini Mkude anakwenda Yanga, kwa nini usijiulize Mkude kacheza Simba miaka 13? Na niseme tu, kuna muda Jelas alitakiwa na Dar es Salaam Young Africans, kuna muda Jelas alitakiwa na Jonas alikutakiwa na Azam, kuna vilabu vikubwa vilimtaka, lakini kwa mapenzi yake na nia yake akasema mimi nitaendelea kuitumikia Simba Sports. Lakini mwisho wa siku Simba amemwambia Mkude basi. Sasa leo kuna dhambi Mkude akaenda Dar es Salaam Young Africans, kuna dhambi Mkude akaenda Azam. Kikubwa niseme tu, nimteke heri na mafanaka maisha yake ya football huko aendako.
Swala la kumwaga ndo hapo kwenye mkanganyiko. Afisa habari wa Yanga amesema kwamba kama wao Yanga wakimsajili Mkude hawatakuwa radhi kumwacha Mkude kwenda kuaga wakati wao wanajiandaa na mashindano, itakuwa ni kichekesho kwa upande wao.
Ally Kamwe atakuwa yuko sawa sawa na nitampongeza katika hili, isipokuwa sisi dhamira yetu kama Simba Sports tutaifanya na tutaiambia jamii kwamba tumemwandikia Jonas Gerald Mkude kuja kumwaga, lakini mwajiri wake mpya amefanyaje? Amemkataza, ili jamii ijue kwamba Simba heshima ya Mkude waliitengeneza, walithamini kile ambacho Jonas Gerald Mkude kwa muda wote takriban miaka 3 alichokifanya ndani ya Simba Sports tumethamini, isipokuwa mwajiri wake amemzuia kwenda kushiriki katika hilo tamasha ambalo Jonas Gerald Mkude alitaka kufanyaje? Kuagwa. Sisi kama Simba wajibu wetu tutaukamilisha wa Jonas Gerald Mkude.
Wananchi wamepata mwaliko Ikulu ya Dar es Salaam Magogoni dhidi ya mama yetu Samia Hassan Suluhu, wakapata chakula cha jioni na walizungumza mambo mengi sana. Wananchi tena wamepata mwaliko kuelekea Malawi ambapo wamealikwa tena na rais wa nchi hiyo kwa ajili ya kupata nao chakula na kuzungumza mawili matatu.